Kwa majina naitwa Rosemary Selemani Range, ni mwandalizi wa Miss Kanda ya Ziwa mwaka 2024. Pia tuko mbele yenu hapa ni kamati yangu ya Miss Kanda ya Ziwa kwa mwaka 2024. Tumeileta kwenu kuizindua rasmi. Lakini pia Miss Lake Zone mwaka 2024 imekuja na vitu vya utofauti sana ambavyo vitaleta positive impact kwenye jamii, lakini pia event yetu inajihusisha na mambo ya urembo. Iko kwenye sekta ya urembo ambayo inasaidia kukuza vipaji vya watoto wa kike kwenye kanda ya Ziwa. Kabla tujafikia final event, kuna vitu ambavyo tunakuwa tunaviandaa ili tuweze kupata wale washiriki ambao tutaenda kuona siku ya final ambao ndo mamisi wetu. Kwanza kabisa huwa tunatumia katiba ambayo tumepewa na Miss Tanzania na taratibu mule zipo kwamba mrembo kuna sifa ambazo zimetajwa anatakiwa awe nazo ili aweze kufika au kukubaliwa kuingia katika mashindano haya. Lakini pia swali la pili umeuliza kuhusu zawadi. Zawadi tutazitangaza kwa sababu leo tulikuwa ni kutoa kwanza kuzindua jambo letu litoke mbele, lakini pia nadhani tutaliweka wazi. Cha kwanza kabisa tumeamua hiyo tofauti kwa sababu hatukuitaka tuifanye tu kama Miss, kutoa mabinti wa kike kwenda kuchuana ngazi za juu za kitaifa, pengine za kidunia, lakini pia tunataka kuiwakilisha kanda ya Ziwa, kwamba hawa mamisi wanapotoka kwenye kanda wanapoenda kushindana kanda zingine au ngazi ya taifa wanatoka na nini? Wanatoka katika mikoa fulani ambayo imezalishwa na nini au kitu gani wanachojivunia kutoka kanda ya Ziwa, ambapo mwanzoni nilijaribu kuweka kwamba kuna vitu ambavyo tunajivunia kanda ya Ziwa, kwamba tuna sekta za utalii, tuna madini, tuna fishing na agriculture. Hizo ndio biashara zetu kubwa upande. Utaratibu wa sponsor kujiunga katika kusupport au kusponsor Miss Lake Zone, moja ya vigezo ni kwamba kuna namna ambayo tumeweka categories za sponsors, tumebalance kwa sababu tunajua kuna watu ambao kidogo hali yao hawezi kutoa kitu kikubwa, hawana uwezo wa kutoa fedha, wana uwezo wa kutoa kile wanachokiproduce kama product au material au service. Ikiwa ni kwamba kuna category ya platinum, kuna category ya silver, kuna category ya gold, kuna category ya bronze, kuna category pia ya gold. Katika hizo category kuna prices ambazo tumeziweka kwamba sponsor wetu au mdau wetu au mdhamini wetu atakapotoa kiasi fulani, kuna vitu, kuna benefit anazipata, ikiwa ni kutangaza, kupata tent kwa ajili ya kujinaniliu, kuonyesha bidhaa zake, lakini pia kwenye advertisement tofauti tofauti, ikiwa kwenye mitandao ya kijamii, kwenye billboards za barabarani. Kiukubwa yani tume extend katika wigo wa kutangaza biashara za wadau wetu. Pia hilo ndo kubwa na la msingi ambao ndo tumeamua kuwawekea. Na salamu ambazo nimeweza kutuma niweze kuzifikisha kwa Miss Kanda, lakini pia kwa waandishi wa habari, wadau pamoja na watu wote kanda ya Ziwa. Mkuu wa mkoa wa Mwanza anatuma salamu zake na anatakia kila la heri katika kufanya maandalizi haya ambayo tunaendelea kuweza kufikia kwa mabinti wengi ambao walikuwa hawana pengine lengo la kufanya kitu kama hiki na kutoa elimu katika jamii. Pia anaweza kuwashukuru na kuwakaribisha wadau waliopo kanda ya Ziwa kushirikiana nasi na kutunga mkono katika jambo hili.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.